Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tulipata muda wa kuona kanuni za kuishi katika maisha ya wokovu, na tuliangalia kanuni ya 5 ambayo inazungumzia masuala ya ibada katika roho na kweli. Na tukasema kwamba kuna umuhimu ibada kumfanyia Mungu. Kuna hizo ibada za muda mfupi, kuna ile ibada ya muda mrefu ambayo Mungu anataka kuiona kwenye maisha yetu. Na tukasema karibu kila kitu tunachohitaji kukifanya kinapaswa kuwa wasilisho la ibada mbele za nani? Za Mungu. Kazi za mikono, mazungumzo, kila unachokikusudia kwenye maisha yako kukitenda, hakikisha kinaonyesha sifa na utukufu kwa Mungu kama sehemu ya ibada ya maisha yako. Kwa hiyo aina ya maisha unayoyaishi yanapaswa yahesabike kama ibada. Na mwisho tulimaliza kwa kusoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Paulo anasema na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Na hiki ni kitu ambacho tulikitafakari wakati tunaangalia sadaka, kwamba Mungu anatutamani sisi kuyatoa maisha yetu yawe sadaka mbele za Bwana. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyotaka kutuona. Kwa tunapotembea, tunatembea kama watu waliotoa maisha yao kwa Bwana, wala sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiziangalia kanuni hizi zinafanana. Ukiziangalia vizuri kanuni zinafanana. Kwa sababu ukiangalia kanuni ya kwanza inazungumzia swala la maisha matakatifu, kwa maana ya kwamba maisha bila dhambi inawezekana. Bwana asifiwe. Lakini kanuni ya pili inazungumzia swala la maisha ya ushuhuda. Yaani muonekano wako mbele za Mungu na watu wanaokutazama, wanapaswa watu wasiyaone maisha yako isipokuwa wamuone Kristo kupitia maisha unayoyaishi. Na kanuni ya tatu inazungumzia swala la utumishi katika wokovu. Wakati unaishi maisha bila dhambi, huo ni utumishi. Wakati unajionyesha kwa watu kwa ushuhuda jinsi Mungu anavyojifunua kwenye maisha yako, ni utumishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kanuni ya nne ni matoleo, ni sadaka. Tulisema maisha yako unayatoa kama sadaka kwa Bwana, ni utumishi huo. Lakini bado unaileta sadaka kuonyesha upendo wako kwa Mungu, kwamba unampenda Mungu kiasi gani. Yaani badala ya kutoa kuyaweka maisha yako kwa Bwana, unaleta sehemu ya sadaka. Maana yake sadaka tunaitoa kutegemea na namna ambavyo moyo wako unampenda Mungu kiasi gani. Na tukasema sadaka ni sehemu ya ibada. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukaangalia jana hicho kipengele cha ibada, maisha ya kila siku, life style unayoikusudia kuishi, Mungu anapenda ione kama ibada, yani kitu kinachofurahisha. Na nadhani haya ni matakwa ambayo hata mtu yeyote wa kawaida hutamani kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaa mtoto nyumbani, unatamani kumuona kwenye aina fulani ya maisha yanayokufurahisha. Kwanza aonyeshe nidhamu, tabia nzuri, Akuelewe kila unachotaka kuzungumza. Ukimpeleka shule afanye vizuri, si ndio? Kanaonekana kama kamziki fulani machoni pako. Mtoto anapotembea, anapofanya, anapojibu, anapotenda, kila kitu kinaonyesha uzuri kwako. Moyo wako unamkubali, unafurahia. Ndivyo Mungu anavyotutaka tuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukasema ya kwamba tunapaswa kuitoa miili yetu kama sehemu ya ibada mbele za nani? Za Bwana. Hebu malizia kupasoma, tulisoma mwanzoni tu tukaishia njiani. Malizia kupasoma hapo Warumi hiyo, alafu tuhamie kwenye kipengele kingine.
Neno la Mungu linasema ni Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Aha.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuishii tu kufanya ibada watakatifu. Ibada tunayoifanya tunahitaji kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na tuyaishi. Unaelewana eh? Mapenzi ya Mungu ni yapi na tunafanya nini? Na tuyaishi. Tuyaishi. Maana yake hakuna kusukumwa, hakuna kulazimishana. Yaani kuna vitu vinajifuta. Mtu akiamua kuishi maisha ya nini? Ya wokovu. Kuna vitu vinajifuta. Kama unaweza ukaviona. Yaani kuna vitu vinajifuta. Dhambi inajiondoa tu yenyewe. Migogoro inajiondoa tu yenyewe. Na ndio maana kimsingi ukikuta watu wawili hawaelewani, mmoja ni mpagani. Yaani wala hata hakuna kanuni ya kusema oh, hata kama wanasari, hata kama ni mme na mke. Yaani ukiwakuta hawawezi kuelewana, mmoja ni mpagani. Kwa sababu kama wote ni Wakristo, hivi vitu vinawashape. Unapoona kuna kitu ambacho hakipaswi kukaa kwenye maisha yako, mnakubaliana, unasema basi tunaomba Mungu turehemu, tunaanza upya katika hili, na mnawekeana mikakati na kila mtu anawajibika katika eneo lake. Lakini kama hamwezi kukubaliana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na hamwezi kuaminiana, mmoja ni Mkristo na mwingine sio. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakusudi kumwabudu Mungu ikiwa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, matakwa, matamanio, mahitaji, mlengwa wa Mungu anaoutaka utokee kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya sita. Kanuni ya sita. Kanuni ya sita, tunapoishi katika maisha ya wokovu, maisha baada ya wokovu, kanuni ya sita inatutaka tujithibitishe wenyewe kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Tunatakwa tujithibitishe wenyewe kwenye nini? Kwenye wokovu. Unanielewa? Ha? Tunatakwa tujithibitishe wenyewe kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Watakatifu, kujithibitisha ni pamoja na kujifanyia tathmini, lakini unajifanyia tathmini kujiona kana kwamba ni kweli unasafiri katika mlengo wa Mungu wa wokovu ambao Mungu ameukusudia katika Biblia, katika neno lake. Tunaelewana hapo?
Maana kuna wakati unaweza ukaishi, unaishi kwenye maisha ya wokovu, kumbe unaishi kwenye tamaa zako tu, kumbe unaishi kwenye mambo yako tu, wala Mungu hafahamiani na wewe. Ndio maana Biblia inasema kule kwamba wengi watakuja watasema, tulifanya kazi kwa jina la nani? Tulitoa pepo, tulifanya hivi kwa jina la nani? La Bwana. Lakini Yesu atawajibu, sikuwajua. Sio kwamba siwajui, sikuwajua. Kwa maana yake kuna watu wanafanya kazi, wanaishi maisha, mioyo na akili zao zikidhani ya kwamba wanaishi kwenye wokovu wa Bwana, kumbe wako nje ya wokovu wa nani? Wa Bwana. Ni muhimu kujithibitisha kwamba ninatembea katika wokovu wa Bwana kwa kulingana na neno la Mungu linavyosema, kwa sababu wokovu wa Bwana hauchanganyimani na dhambi, haujichanganyi na mambo ya kipuuzi, haukatishwi tamaa ovyo ovyo, hauogopi, hauna hofu ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Hauna hivyo vitu vya ajabu ajabu, haina. Kwa hiyo lazima kumthibitisha. Naomba nikupe mfano mmoja tu ili unielewe. Bwana asifiwe. Naomba nikupe mfano mmoja ili unielewe kwamba ninachokiongea ni nini. Elisha aliambiwa na Eliya kwamba mimi muda wowote nitaondoka. Ehe, utaenda wapi? Nitaenda kwa Baba, sitakuwa na wewe tena. Kazi yangu imefanya nini? Imekamilika. Elisha kama mtumishi wake alimzoea Eliya, akamwambia, sasa bosi, unaondokaje unaniacha? Akamwambia, ni hivi, popote utakakoenda mimi na wewe. Alichokifanya Elisha, alimshtukia Eliya, alienda naye mpaka uwani nadhani. Maana Biblia inasema kila alipoenda alienda. Maana yake alihakikisha kwamba anapoingia uwani hakuna mlango wa nyuma. Anakaa kwenye huu mlango anamsubiria mzee, anashusha mzigo huyu yuko hapo anamsubiria. Anatoka, anaenda naye. Kila anakoenda, nataka tunaenda wote. Alafu na usingizi ukagoma. Analala mangamungamu, anasema Waswahili. Kale ka shwai. Mbona unaota kama anaondoka kumbe yupo. Wanapotembea anatembea yuko Bennett na yeye. Tembea yuko Bennett na yeye. Kokote anakoenda naye. Kokote anakoenda naye. Baadaye akaona dalili kweli za bosi wake za kuondoka ni za lazima. Na akahisi kwamba kuna wakati hataweza kuishi na yeye. Akamuomba, akamwambia, sasa ninaomba bosi wangu, endapo utaondoka, hakikisha roho yako unaniachia. Hakikisha unapoondoka roho yako unafanya nini? Unaniachia. Akamwambia, umeomba jambo gumu sana, ila kama utabahatika kuniona wakati naondoka, utapata majibu ya maombi yako. Ndo jamaa akaongeza spidi sasa ya kuhakikisha kwamba haachwi mtu hapa. Kila anakoenda naye anafanya nini, anaenda. Mungu hazidiwi ya akili. Wakiwa njiani wanatembea, akaleta gari la farasi ya moto. Walipoliona hivi linang'ang'ana kuwapitia katikati, jamaa karuka kuliacha nani. Wakati analuka akamuona Eliya kwenye hilo gari na linaenda juu. Kwa hiyo akabahatika, hakuruka kwenda kuanguka pumaya. Anaangalia wobetirahe. Akamuona Eliya kwenye lile gari akipaa kwenda wapi? Ndipo koti la Eliya likafanya nini? Likadondoka. Akaenda akalichukua lilo koti akaweka begani. Hebu nisomee Wafalme, maana kitu hapo nataka nikione, inawezekana kama nitakuwa nimesoma vizuri, nikikosea basi tutakuwa tumemaliza ile, utakuwa umenielewa. Wafalme ya pili Sura ya pili, soma mstari wa 11 na kuendelea mpaka wa 15.
Neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto,
Inasemaje? Ndiyo. Tazama, likatokea gari la moto na farasi wa moto, yani gari la moto, farasi wa moto,
likawatenga wale wawili.
likawagawanya Elisha pembeni na Eliya pembeni.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Kisulisuli kikampandisha kwenda juu.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu,
Elisha akaona, akalia, baba, mbona unaniacha duniani humu nikiwa mkiwa, nilikuzoea.
gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa.
Siwezi.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Kalalua mavazi yake vipande viwili.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya
Akaokota vazi la Eliya lililomdondokea.
lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Akarudi sasa kwa kuchoka.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia,
Akatwaa lile vazi la Eliya,
akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana
akapiga maji ya Yordani, akauliza, uko wapi Mungu wangu, Mungu wa Eliya uliyeondoka, niliyokuwa na kuona unafanya kazi ndani ya moyo wa, uko wapi?
Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Jorodani ikagawanyika huku na huku.
15.
Aha.
Na hao wana wa manabii.
Au kaishia hata hapo, utaendelea na ninyi kusoma. Bwana asifiwe. Lakini kipengele changu nilichotaka kukiona ni kwamba baada ya kufika kwenye mto Jordani, alitaka kuthibitisha kwamba koti nililoachiwa ni koti la baridi au ndo nimeachiwa roho ya Eliya.
Amen.
Sio kama unanielewa? Kwa sababu alikuwa ameomba kuachiwa roho ya nani? Ya Eliya iliyomo ndani yake, kwamba asiondoke nayo, uniachie. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo sisi hata tunapokuja kutumika kwenye mapastoreti, kwenye makanisa, huwa hatuna watu wanaotamani utumishi wetu tuuache kwenye maisha yao, isipokuwa watu wanatamani kuharibu kile tulicho nacho. Yaani watu watapigana, wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha kila wanachokiona kwa mtumishi wao kinakufa. Yaani anabaki zero, hana chochote. Hizo ndizo jitihada wanazofanya mchana na usiku. Watamtafutia dhambi za kila namna, watamtafutia mizengwe ya kila namna, watamfanyia kila aina ya vitu. Na wanapomuona mtu yuko karibu na mtumishi wao, wanamfuatilia kuhakikisha kwamba mahusiano walionayo yanaharibiwa. Hawana mawazo ya kwamba roho iliyomo ndani ya mtumishi wa Bwana iwe sehemu ya maisha yetu. Hawana hilo kitu. Tofauti kabisa na alivyokuwa anawaza Eliya. Tofauti kabisa. Kuna watu watatengeneza ukaribu, wataonekana ni kama wanakupa msaada, wataonekana ni kama wako pamoja na huduma yako, wataonekana ni kama ni watu wanaotaka kufanya kazi na wewe, wataonekana ni kama wanajali, wataonekana ni kama wanakupenda, lakini wanakutafuta tu siku utakapojisahau, wapate kuweka sumu, wapate kuweka uharibifu, wapate kuhakikisha kwamba huduma yako inakufa. Halafu wanakaa pembeni wanasema, nilikuwa nawaambia kwamba hakunaga mchungaji humo. Nilikuwa nikiwaambia hakuna mama mchungaji. Mimi nilimuona tu siku ile wanaripoti hapa, nikasema kwamba mapepe haya hawezi kwenda popote huyu. Mimi niliwaambia, angalieni sasa anachokifanya. Yaani hicho ndicho kinachofanyika kwa hapo. Lakini ninatiwa moyo na Elisha alipokuwa akifanya kazi na Eliya. Muda wake Eliya wa kumaliza kazi Unaotokea kufanyika kuwepo. Kinachofanyika au kinachoonekana au kinachokuwa katikati ya maisha ya Elisha, Elisha anatamani roho iliyokuwemo ndani ya nane? Ya Elia. Na mara baada ya kupata nguvu hiyo aliithibitisha kwamba Mungu amenisikia, Mungu amenitendea, Mungu na hivi vitu nimekuwa nikiviona. Mtumishi akifanya kazi kwenye eneo moja, anapoondoka, wale wote waliokuwa wanafanya kazi na mchungaji huyo, waliokuwa wameungana pamoja na yeye kwenye huduma ile waliokuwa wanaifanya, hatua ambazo huwa zinafanyika kuwepo, hata mchungaji anapokuja huwa hawezi kuja kuungana na hao watu. Anachokuja kukifanya ni kuhakikisha kwamba anafutilia mbali kusiwe na harufu, kusiwe na jina na kusiwe na chochote cha mtu aliyewahi kupita mahali pale. Hawawezi kuendeleza hata kidogo. Na hata unapotaka kuzungumza, hasitaki kusikia habari za nani alikuwa. Hiki kipindi ni kipindi kingine. Yaani hata kanisani tunakuwa kama wanasiasa. Tena ni bora na wanasiasa wanaweza wakaendeleza. Samia aliendeleza na miradi ya nani? Ya Magufuli. Sisi unaweza ukakuta na ujenzi wa kanisa, yeye akaanza kujenga madarasa ya watoto. Yaani akikuta unajenga nyumba ya kichungaji, yeye anaanzisha ujenzi wa hostel. Kwa nini? Anahisi kama atajenga jengo ambalo umeliacha kwenye lenta, atakutengenezea sifa wewe uliyeanzisha ujenzi. Kwa hiyo anataka na yeye atengeneze cha kwake. Acha nikuambie, kila unapohakikisha maisha yako yamepata wokovu, hatua ya kwanza ni kuuthibitisha huo wokovu unatokana na nani. Lazima uthibitishe wokovu wako kwamba unatokana na nani. Na hiyo ndio inayotusaidia. Unafika mahali unabaki peke yako, unafika mahali unapita peke yako, haupiti na watu wengine. Unafika mahali watu wanajichuja, unafika mahali marafiki wanapungua, unafika mahali unabaki peke yako. Kwa nini? Lazima uthibitishe wokovu wako unaotembea nao, unaoenda nao, unaoishi nao, unaokula nao, unaofanya nao kazi, ni wa mlengo wako au hapana. Ndio maana wanafunzi walifika mahali wakamkamata jamaa anakemea pepo, wakamning'iniza, wakampiga jeki, wakampeleka mpaka kwa bosi wao, wakamwambia Yesu, huyu jamaa anakemea pepo huyu ila hatumjui huyu hapa. Akamwambia basi kama kazi anayoifanya ni ya kwetu, basi huyo ni wa upande wa nani? Wa Bwana. So unaelewa? Nakumbuka hata Joshua wakati anapigana vita alienda kukutana na mtu akamuuliza, wewe ni wa upande wa jeshi la Bwana au? Wakati anamuuliza upanga umekaa kivita, akamwambia mimi ni sehemu ya Bwana. Akainama chini akasujudu, akasema Bwana na uishi milele. Lazima ujithibitishe swala la wokovu kwenye maisha yako. Kwa sababu kinachotusumbua tunaigaiga tu. Madamu umemkuta mtu huyu ametangulia kanisani muda mrefu na hisi labda maisha ya wokovu ndo hayo. Hapana. Watakatifu, ngoja nirudie mfano wangu. Yesu akasema hivi, walipoenda kulima akasia mbegu, alipotoka usiku mwovu akaenda kupanda magugu shamba zima. Wakamuuliza wale watumishi kwamba sasa tukayapalilie hayo magugu. Akasema kwa macho yenu mtakata ngano. Kwa hiyo yaacheni magugu yakuwe na ngano. Watakatifu, lazima mjithibitishe kwenye masuala ya maisha ya wokovu kwamba Mungu wangu niliye naye ana uwezo wa kuponya. Mungu wangu niliye naye hahitaji msaada, kama watu wengine wanaosema kwamba hata Mungu anasaidiwa, mimi wa kwangu hahitaji kusaidiwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana siwezi kutishwa na kitu chochote kinachonizunguka. Hata kama utaondoa familia yangu yote nisiione nyuma yangu, siwezi nikarudi, nitaendelea mbele. Chochote unachohisi kwamba hiki kinaweza kikayafanya maisha yake yasiendelee, kinachonipa shida mimi ni kile kinachoingilia kwenye wokovu.
Kwa nini? Nimekwisha kujithibitisha juu ya wokovu wa Bwana. Kwa hiyo maisha bila dhambi inawezekana. Mungu anahitaji ibada. Mungu anahitaji nimtumikie. Mungu anahitaji nifanye kazi. Na ndio maana kuna wakati Yesu, kama nimeumizwa nitalia kwa wakati unaowezekana kuwepo, ila baada ya kufuta machozi nitaendelea na Bwana. Siwezi kuanza ajenda mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Joshua akajithibitisha kuwa roho ya Eliya iko ndani yangu, imeachwa. Kwa nini? Jordan ilimuheshimu kama ambavyo Eliya ilikuwa inamuheshimu. Na hata ukisoma habari za Elisha, alifanya kazi vizuri na kwa nidhamu, ila yeye akaja akapata mtumishi mshamba na mjinga asiyejielewa, Gehazi. Yeye akawa sio mnyenyekevu, akawa mlafi, akawa mroho binafsi. Wakati Elisha amemaliza kufanya muujiza wa Naamani kuponya ukoma wake, Naamani alitaka kutoa sadaka. Sasa kwa mazingira aliyokuwa amekuja nayo ya dharau na nini, Elisha alitamani kumfanyia bure kama Mungu alivyofanya. Hakutaka sadaka kwa sababu aliona ile sadaka ya Naamani ni kama mtu analipia matibabu hospitali. Haikuwa sadaka inayougusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo akamwambia hapahitajiki sadaka, nenda na hivyo vitu katumie kwenye familia yako, Bwana amekuponya. Kambembeleza sana Elisha, akamwambia no. Wakati anambembeleza Gehazi, anaziona dhahabu, anaona fedha, anaona kila kitu cha thamani kilichopo, anasema yeah, mimi na mioyo midamu. Kuna vitu vingi wakati mwingine watumishi tunalazimika kuviacha. Kuna vitu vingi tunalazimika kufanya nini? Kuviacha kabisa. Tunalazimika kuviacha. Hata mimi kuna baadhi ya vitu hapa nimevitathmini, sitaendelea navyo. Kuna vitu vingine unaviangalia, unahisi kwamba hiki siwezi kuendelea nacho, nakiacha. Alipoondoka Naamani anaenda, mtumishi wa Elisha Gehazi akatoka nje, akamwangalia bosi wake amekaa mahali, akatoka nje. Wakati anatoka nje, Biblia inasema roho ya Elisha ilienda na Gehazi. Kwa lugha rahisi ni kwamba tayari Elisha alikuwa amekwisha kuona wazo la Gehazi. Akamkimbilia akamwambia, samahani sana bwana, bosi wangu ulipoondoka tu akapata wageni, kwa hiyo amepata uhitaji, naomba unipe hizo zawadi ulizozikusanya. Na yeye ameponywa. Hata hakuuliza kwamba kumbe nirudi sasa. Akamwamini, si ndo aliyokuwa naye pale. Akampatia vile vitu vyote. Halafu Gehazi akaja navyo pole pole, kamchola mzee, kaingia chumbani kwake akaweka. Naomba unisikilize. Wakati mwingine hata katika maisha ya utumishi, hata kama umeoa au umeolewa, kuna wakati mtu anaweza kuamua kufanya kitu kilicho kinyume na maisha yenu mlionayo. Naomba nikuonyeshe kitu kimoja. Ikiwa wewe unaishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu, matokeo ya kila alichokifanya hakiwezi kikawa cha wawili kwa kuwa tumeoana au tunaishi pamoja, kitakuwa cha kwako peke yako. So unanielewa vizuri? Unajua kuna wakati mtu anatamani kwamba sasa hii aibu nitaificha wapi? Angalia kuiangalia ni ya kwako au ya nani? Sasa aibu ya mumewe inakuwaje ya kwako? Baada ya kumaliza kutunza, akajionyesha mbele ya Elisha, akamuuliza swali, Gehazi, umetoka wapi? Bosi, nilikuwepo tu.
Kwa ndani humu? Nilikuwepo tu. Akamuuliza mara ya pili, Gehazi, umetoka wapi? Akasema, bosi, mbona nilikuwepo tu, sijatoka, bado nipo. Akamuuliza mara ya tatu, Gehazi, umetoka wapi? Anasema nilikuwepo tu, mimi nipo tu. Akamwambia, roho yangu ilienda na wewe, na kwa kuwa umetamani maisha hayo ya Naamani, basi Mungu akupatie kuanzia leo maisha yako yote. Biblia inasema akawa na ukoma ule wa Naamani kuanzia sekunde hizo, na akajifungia ndani akiwa na dhahabu, akiwa na fedha, akiwa na kitu, na hawezi kuzipeleka mahali popote, akaenda kuishi mle. Mungu hanaga aibu, aibu inabaki kwako. Na ndio maana anasema nitakupaka mavi wapenzi wako wakukimbie. Lakini usitarajie Mungu anaaibika. Tunamwaibisha Mungu? Mungu hajawahi kuaibishwa. Sisi ndio huwa tunaaibika. Na Biblia inasema nitaiachilia aibu yako. Mungu huachilia aibu, lakini hawezi kuaibika hata siku moja. Bwana asifiwe. Tumthibitishe Mungu katika maisha ya wokovu tulionao, wala usichanganye na kitu kingine. Ukishakamata ukajua kwamba ndo yeye, kamatilia hapo hapo, washa gia, nenda. Wanaodondoka njiani hawakuhusu wewe na nini na wokovu. Tusimame. Mahitaji yale tuliyoyataja jana, tuna nafasi ya kuendelea kuyaombea. Ni kweli Mungu, tunahitaji kuuthibitisha wokovu wetu tulio nao kwa upendo wako mkubwa uliouonyesha na kwa namna ya kipekee sana ambayo Mungu yuko katikati yetu. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako. Tusaidie ili tunapokuwa tunatembea, wewe umetupatia mamlaka ya kutoa pepo, kupoza wagonjwa na kuwatia moyo na kuwaeleza watu habari ya uzima wa milele. Baba, ukawe pamoja na sisi katika maisha haya. Usituache, usitupungukie, tuishi kwa kuuthibitisha wokovu wetu katika maisha yetu kuwa ni kweli tumekuamini wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunatembea kwa ushindi, tunaishi kwenye uzima wa milele, tunakufanyia ibada Bwana, unafurahishwa na maisha yetu na kazi zetu. Tunawaombea wagonjwa walioko nyumbani na walioko mahospitali. Bwana, nenda ukawatendee mema. Bwana, nenda ukawatendee kazi zako. Ninaamini Yesu Kristo kwamba utaendelea kusimama, utaendelea kutenda, utaendelea kufanya, utaendelea kuonekana katika namna ambavyo inawezekana kufanyika kuwepo. Baba, ninalitukuza jina lako. Baba, ninaliinua jina lako. Nami ninatamani kujua na kufahamu kila ambacho Mungu ninakipata kutoka kwako. Ninalitukuza jina lako, ninakuheshimu, nami ninayaona yanayowezekana kufanyikia kwako. Baba, ukatufanyie, Baba ukasimame, Baba ukatende, Baba ukaonekane. Nami ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Baba, ninakualika Yesu, ukapate kuwa pamoja na sisi katika maisha haya. Ninatamani sana kuiona neema hii, ninatamani sana kuyaona makusudi yako haya, ili Baba ukaendelea kuonekana na kusimama, ukaendelea kukaa na kutembea katika utukufu wako, katika mamlaka yako, katika nguvu zako, katika upendo wako, ili Bwana ukajifunue na kujidhihirisha. Tunaombea kazi zetu za mikono, biashara zetu, ufugaji na huduma mbalimbali za kilimo. Mungu ukajifunue na kujionyesha katikati ya maisha yetu. Nalipenda jina lako, napenda kazi zako, ya kwamba Mungu utabariki kazi zetu za mikono, nasi tutafikia malengo tunayoyahitaji kufanya. Wakati mwingine tunahitaji mitaji, wakati mwingine tunahitaji kumaliza na kuondoa madeni. Bwana ukatusaidie na kutusimamia. Tunawaombea watoto wanapokuwa mashuleni, wanaoenda na kurudi na walioko kambi. Bwana utaendelea kuwatunza na kuwalinda na walimu wao, wasome na kuelewa, kupata elimu inayopaswa kuwa. Tunza afya na maisha yao, wape uzima na neema katikati yako. Ninakutukuza sana, ninalibariki jina lako, maana Mungu utaendelea kuonekana. Tunaombea familia, tunaombea mahusiano, endelea kutunza ndoa, endelea kutunza nyumba, endelea kutunza watu, endelea kulitunza kanisa lako.
Likayaone makusudi na mapenzi yako katikati yao, kwa namna ambavyo wewe Mungu unaweza kutenda. Bwana, nenda ukaunganishe, tukaishi katika ushirika, tukaishi katika umoja, tukaishi katika upendo, tukaishi kwa namna ambavyo wewe Mungu umetamani kututendea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, hatuna mahali tunapoweza tukakaa, lakini Bwana utatutengenezea wokovu. Wapo ndugu zetu hawajaamini, wanahitaji kuliamini jina lako kama sisi tulivyokupa maisha, na wao tunawatamani. Wengine ni wenza wetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni ndugu zetu, wametawaliwa dhambi, wametawaliwa maisha magumu, wametawaliwa ibada ya sanamu. Tusaidie kuwaombea na kuwaleta kwako Bwana, ili wakutane na wokovu, ili wabadilishe moyo wao, ili wabadilishe fikira zao, ili wakaletwe machoni pako, wakaliamini jina lako na kulitegemeza. Bwana, watengeneze Baba, wakaishi katika utukufu wako. Shuhuda wako Bwana ukawe katika maisha yao. Bwana, utusaidie, litangulie kanisa lako, watoto kwa wakubwa, wake kwa waume, kila mmoja kwa nafasi yake, wenye vipato vidogo na vikubwa, kulingana na mahitaji yao ya kila siku. Msaidie baba yule, msaidie mama yule, msaidie mtoto yule, msaidie kijana yule, kila mtu kwa namna yake ya kipekee. Mungu, ukajidhihirishe. Mungu wa Eliya ulianguka na kubaki ndani ya roho ya mtumishi wako Elisha, endelea Kristo kuonekana na kujidhihirisha kwetu, ili tumshinde shetani na kazi zake zote. Tunakuhitaji Bwana, pamoja na mambo magumu, pamoja na vita, pamoja na majaribu, pamoja na kushindana, bali neema ya ushindi ipatikanayo kutoka kwako itasimama pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, kuinulia nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.